Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyofahamu tumeingiliwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka nyingi ndani yake. Mwezi huu kila unapokaribia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa bishara masahaba wake juu ya kuja mwezi huu, akiwaambia jaakum Ramadhan shahrun mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao umebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake mna baraka nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni funga ndani ya mwezi huo. Fihi tuftahu abwabu samawat, ndani ya mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango ya mbingu zote. Watughlaqu abwab aljahim, na ndani ya mwezi wa Ramadhani inafungwa milango ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake, lillahi fihi laila, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka usiku ndani ya mwezi wa Ramadhan, usiku ambao khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za usiku huo, huyo ndo amenyimwa kila kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana miezi 1000 ni sawa na miaka 83. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani unapoingia, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi ya Mama Aisha alikuwa akifunga kazi kweli kweli kwa ajili ya ibada za mwezi wa Ramadhani, na hususan linapoingia kumi la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo huacha kila kitu kwa ajili ya kutafaragh na ibada za ndani ya mwezi wa Ramadhani katika hilo kumi la mwisho. Sasa kuna mambo yaliyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe hivyo pamoja na masahaba wake na kuwaamsha wake zake asilale mtu linapoingia kumi la mwisho. Kwa ujumla mwezi wa Ramadhani una fadhila kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, kullu amali ibni adam, kila amali ya mwanadamu tudhaaf au yudhaaf, amali ya mwanadamu huwa inaongezwa ujira wake, yani ashru amthaliha, inaongezwa ujira mara 10. Anapotenda mwanadamu wema mmoja hulipwa mara 10 ila 700 dhif, mpaka kufikia idadi ya 700, kwa kutegemea na ule uchamungu wake na ikhlasi yake na umakini wake katika ile ibada alivyoifanya kwa ajili ya Allah, hufikia kulipwa idadi ya 700 ila 700 dhif illa saum. Allah tabaraka wa taala akasema illa saum, isipokuwa funga tu, fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mie na mie ndiye nitakayelipa ibada ya funga hii. Na mfano wake ndiyo iliyomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam inapoingia ibada ya Ramadhani, unapoingia mwezi wa Ramadhani, inapoingia ibada ya funga, awe yuko makini na kufunga kazi kweli kweli katika kuhakikisha ibada zinaongezeka na ibada zinakuwa katika hali ya umakini. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mambo yenye kufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake waipanie funga ya Ramadhan ni ubora na thamani ya funga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Umama anasema, nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nifahamishe amali ambayo nikiifanya Allah subhanahu wa ta'ala atanipa manfaa makubwa duniani na akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaika bisawm, ni juu yako kufunga. Utakapofunga wewe, fa innahu la mathila lah, kwa hakika ibada ya funga haina mfano mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Funga sana, ukifunga funga imekutosha na Allah atakunufaisha kwa manfaa makubwa. Kwa hakika ibada ya funga haina mfano mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili na mengineyo ndio amemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiingia mwezi wa Ramadhani akaze. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ukiingia mwezi wa Ramadhani wakaze. Na imekuja katika riwaya masahaba walikuwa wakijiandaa kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, miezi 6 nyuma kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani, wanafanya maandalizi preparation katika kukabili mwezi wa Ramadhani. Lakini pia ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwa sababu funga ndiyo ngao yenye kumkinga mtu kutokana na mambo ya matamanio hapa duniani, kadhalika ni ngao ya kumkinga mtu kutokana na moto wa Jahannam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-siyamu junna, funga ni ngao ya kumlinda na kumhifadhi mtu hapa duniani kutokana na mambo ya matamanio. Na katika riwaya Mtume anasema as-siyamu junnatun hasin, junnatun wa hasinun. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, funga ni ngao na ni ngome, wa hisnun hasinun minan nar, na ni ngome madhubuti ya kumlinda mtu kutokana na moto wa Jahannam. Kwa hivyo duniani kwanza atajihifadhi au atahifadhika mwenye kufunga kweli kweli, mwenye kujielewa na kufanya mambo ya matamanio ya kuangalia vya anavyovitamani, lakini vya haramu, kusikiliza vya haramu, kusema vya haramu, alimbali kufanya ya haramu, kwa sababu nafsi inatamani, nafsi desturi yake ni kuamrisha mambo maovu. Kwa hivyo mtu atajizuia na yale, itakuwa funga ni ngao kwake yeye, lakini pia siku ya Kiyama itakuja kumlinda kutokana na moto wa Jahannam. Lakini pia ndugu zangu wa Kiislamu, funga itakuja kumtetea mtu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ataifunga kweli kweli vile inavyotakiwa, kama tutakavyokuwa tunaelekezana katika mfululizo wa vipindi hivi, basi funga itakuwa ni ngao yenye kumtetea au ni yani muombezi wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, funga na Qur'ani vitakuja kuwaombea waja siku ya Kiyama. Kivipi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuja funga itamwambia, ya Allah, mimi huyu nilimzuilia chakula chake na kinywaji chake mchana mzima huyu, na kuomba leo ya Rabbi ukubali uombezi wangu ninaomuombea huyu. Na Qur'ani itakuja itasema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi nilimzuilia huyu usingizi wake usiku, alikuwa anasimama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala na kuisoma Qur'ani kwa wingi, na kuomba ya Rabbi leo umsamehe huyu kwa yani kitendo hicho alichokifanya katika kuisoma sana Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema utakubaliwa uombezi huo wa siyam na uombezi wa Qur'ani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho wa yote, kubwa kuliko yote, ni kwamba ujira unaopatikana katika saum ni kuthibitisha ujira mkubwa ule ambao Allah amewaahidi wenye kufanya subra, kwa sababu ndani ya saum zinapatikana subra za aina zote tatu. Asabru ala taati llah, mtu kusubiri sana juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajifunga na misikiti kila wakati kusoma Qur'ani, kila wakati kufanya dhikri, swala za sunna, swala za fardhi, alimradi kutoa sadaka, kuwafutarisha watu. Anafanya subra mtu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia asabru an maasiyati llah, kufanya subra kutokana na kumaasi Allah. Anajizuia jicho lake lisitazame cha haramu, anauzuia mdomo wake usizungumze haramu, sikio lake lisisikilize haramu, alimradi asikae katika maeneo mabaya. Anafanya subra, anasubiri, nafsi nataka, amezoea, lakini anajizuilia kwa sababu ya Ramadhani. Hiyo ni subra ya pili, kujizuia kutokana na kumaasi Allah. Subira ya tatu ni asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni kufanya subra juu ya makadirio ya Allah anayomkadiria mtu yanaumiza, maradhi, njaa, tabu, upungufu wa mali. Haya ni makadirio ambayo mtu hayapendi. Kufiliwa ni makadirio, lakini yanaumiza. Sasa mtu anapofanya subra, hii ni aina ya tatu ya subra. Sasa ndani ya Ramadhani hupatikana subra ya kukaa na njaa, inaumiza. Mtu ashazoea kula mchana kutwa, lakini anakaa na njaa. Kwa hivyo ndani ya Ramadhani inapatikana subra hii. Kwa hivyo viwango vyote vitatu vya subira vimepatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani: kusubiri juu ya kumtii Allah, kusubiri kutokana kumaasi Allah, kusubiri juu ya makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kumuumiza mtu pale anapomfika. Basi ndio Allah akasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika watalipwa wenye kusubiri ujira wao pasi na hesabu. Sasa ikiwa mtu mwenye kusubiri nje ya Ramadhani akasubiri katika aina moja tu ya subira, kwa mfano, atalipwa ujira kiasi kama hicho. Vipi yule ambaye yumo ndani ya funga akasubiri katika aina tatu zote, ujira wake utakuwa vipi? Tukikumbuka ya kwamba Allah ndiye amesema funga ni yangu mimi na mimi ndiyo nitakayelipa. Kisha baadaye ndani ya funga kuna kipengele chengine cha kufanya subra, kusubiria katika aina zote tatu, na huko nako kuna ujira usiofanana na chochote. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anasema kwa hakika si vinginevyo watalipwa wenye kusubiri ujira wao pasi na hesabu yoyote. Haya ndiyo ambayo yaliwafanya wema waliotutangulia inapoingia Ramadhani wao wamejifunga barabara kwa ajili ya kuitendea kazi Ramadhani. Na Ramadhani ni chuo kitakachomfanya mtu aleeke vizuri sana ndani ya funga Ramadhani katika tabia bora, maneno mazuri, ukarimu. Akigombana na mtu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni sa'im. Akitokezea mtu akamtukana au akapiga akampiga, basi unatakiwa umwambie mimi nimefunga, mimi hunipati katika hilo abadan abadan abadan. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya na mfano wake ni baadhi ya mambo yenye kuonyesha fadhila za funga mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutakapoyafahamu haya, Huenda ikawa angalau ni sababu ya kuipania vizuri funga ya Ramadhani. Tuhakikishe hatupitwi na chochote katika mwezi huu wa Ramadhani, tunakusanya baraka za mwezi wa Ramadhani, na tumwombe Allah ajalie ikitoka Ramadhani tuwe tumeleleka vizuri. Yale matabia na matendo tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani ndiyo yawe matendo yetu nje ya Ramadhani. Tukutane insha Allah katika vikao vinavyofuatia katika kuelezana ahkam na funga zinazohusiana na hukumu zinazohusiana na mambo ya funga. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.